Leo nitakuwa na kuonyesha kwa nini mwanaume akikaa zaidi ya miaka 25 Kenya anaanza kusikia ni kama bega inaachana na shingo. Ni kwa nini? Something very simple. Hapa nimekuja nikiwa nimejiandaa na vitu mbalimbali ambazo unatumianga in your day to day lives. Eh? Hapa hii ni soda, sijafungua. Hii ni soda, mkiangalia hii ni soda ambayo wameandika hapa carbonated made in Kenya. Hiyo si mimi nimeandika, ni wao. Hapa hii ni chumvi. Hii ni kwa jina ya kisayansi inaitwa Mr. Panic. Chumvi, salt. Wale wamesomea California, Mr. Panic wanaielewa vizuri. Hii ni dania ama kwa jina ya kisayansi corianders, inaitwa corianders. Na hii dania nimekuja kushtuka sana Kenya, watu wanatumia dania kupika. Nchi kama China wanatumia dania kutengeneza vitu kama nyundo na mashine zinginezo, charger, earphones, dania. Kenya mnatumia kupika. Lakini hiyo ni yenyu mmeamua. Guys, kuja na sahani. Haya, sawa. Kama sikuja na sahani bado ni sawa. Nataka tuanze na soda. Soda kama hii nikifungua utasikia sauti. Umesikia hiyo? Ushawahi jiuliza hiyo ps ni ya nini? Ama wewe unachukuanga tu soda unaimimina unaiweka kwa mwili, inaenda inaharibu sehemu za ndani, sehemu za nyeti. Wewe unachukua tu unaimimina. Hii sauti ps. Ukiangalia wanaume, mtu akienda kwa bafu, akioga, akijimwagilia maji baridi, anaanza kusema ni kwa nini? Ile soda ulikunywa ilikuwa na ile sauti ya haya. Hiyo ni yako, mimi nimekuachia venye unataka kutumia hiyo information, it is for your own good. Na kama ukiangalia chumvi Mr. Panic ukichanganya na soda inatoa kitu kama sijui kama juu sikuja na sahani, sijui tutaifanya aje, lakini naona watu wakidharau. No, nilitoa dania watu wakaanza kucheka, lakini dania hii kama sahii nikitoka hapa naenda Canada, hii dania itaenda mpaka Canada, wewe utakuwa umebaki hapa. Usidharau hii dania. Hii dania juzi nimekuwa South Africa na hii dania inanilipia rent. Kwa hivyo muache kucheka na muache madharau ndogo ndogo.